Baada ya watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi kuvamia kituo cha polisi cha Ukonga Stakishari jijini Dar es Salaam na kuua watu 7, kati ya hao askari polisi 4 na kupora silaha kadhaa, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu ametangaza zawadi ya shilingi milioni 50 kwa yeyote atakayetoa taarifa za haraka na kweli zitakazofanikisha kutiwa mbaroni majambazi hao. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Kamishna Suleiman Kova amesema zawadi hiyo ya shilingi milioni 50 itatolewa kwa siri na taarifa zote zitakazopatikana zitasimamiwa kwa usiri mkubwa bila mtoa taarifa kujulikana kwa yoyote. Amewataka wananchi kutumia fursa hiyo ili kulisaidia jeshi la polisi ili wahalifu na majambazi ambao wamekuwa wakifanya matukio ya uporaji na mauaji yakomeshwe.
Kwamba mkuu wa jeshi la polisi Ernest Jumbe Mangu ameamua kutoa zawadi nono ya shilingi milioni 50 taslimu kwa mtu yoyote ambaye ataweza kutoa taarifa za haraka, taarifa sahihi zitakazofanikisha kupatikana kwa hao majambazi ambao walifanya tukio hilo la kusikitisha katika kituo cha polisi cha Stakishari.
Aidha, jeshi hilo limesema pamoja na utoaji wa zawadi hiyo kwa mwananchi yoyote atakayefanikisha kutia mbaroni kwa majambazi hao, pia jeshi hilo limeendesha msako wa kufa na kupona dhidi ya wahalifu na majambazi waliohusika na tukio la mauaji na uporaji katika kituo cha polisi cha Stakishari na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano.
Hili ni tukio kubwa zito la kusikitisha ambalo pia limegharimu maisha ya askari wetu na raia kama 7 kwa jumla. Ni kwamba hatua ambazo zinachukuliwa kuhusu tukio hilo ni zile hatua za hali ya juu kabisa.
Katika eneo la Ukonga Stakishari majira ya saa 4 usiku juzi, majambazi wapatao 20 wakiwa na silaha mbalimbali walivamia kituo hicho na kuua askari 4 pamoja na raia watatu waliokuwemo kituoni hapo kupata huduma na kupora silaha kadhaa na kutoweka. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.